Wakati mwingine nao ni mifumo hiyo ambayo inawezekana vijana inawezekana wapo, lakini mifumo ambayo imetengenezwa kidogo ya kuwapa watu wapya, yes, ni shida.
Yes. Imetengenezwa ni ya kumfanya yule kijana ashindwe kufika kwenye ile level. Mimi nafikiri ukienda kuiangalia Simba sio kwamba wale watu hawana uwezo mkubwa wa kuongoza, wanao, lakini wako devoted kwa kiasi gani? Hicho ndio kitu kikubwa zaidi. Kwa nini hatuwezi kupata watu wapya? Ni kwa sababu ukienda kuangalia kwa hiyo structure sasa hivi ya Simba, hao tuliokuwa tunawajadili hapa wameteuliwa na mtu mmoja, atateua nje ya cycle yake. Kwa lazima pia katiba ya Simba itengeneze equal chance ya mtu kufikia top, isitengeneze mazingira ya baadhi ya watu kuwa eneo fulani maisha yote. Yaani kama wewe unaamua wakurugenzi wawe ni watu wa aina fulani, don't expect kwamba utachagua out of your cycle. Utatafuta watu ambao unawafahamu na unawaamini. Lakini kama mkurugenzi wa bodi anapatikana kwa namna ya utendaji, hiyo inaweza ikaanza kubadilika kwenye zile idara za Simba. Unaanza kuangalia nani ambaye anatenda vizuri, anaongezwa hapa, nani ambaye anafanya vizuri anaongezwa hapa, na mtu akikosea aondolewe kabisa kwenye system, sio awekwe pembeni tena kesho arudishwe. Hatuwezi kupata mtu mpya kama kila siku wako watu wawili, anatoka huyu anarudi mwenzake. No, lazima tukubali kwamba mtu anapotokea kwamba ameshindwa kutimiza wajibu wake eneo fulani, akiondolewa aondolewe moja kwa moja, halafu aje mtu mwingine na with new ideas. Lakini pia naomba nitoe mfano mmoja mwepesi. Kwa nini mataifa ya wenzetu yanaendelea hasasa hata Ulaya wapi? Ni kwa sababu wameamua kuchukua, hawaangalii wao uzoefu wako, wanachokiangalia ni nini unaleta kipya. Sehemu yoyote ambayo kitu kipya kinakuja, maana yake unakaribisha ubunifu. Leo hii tunawasifia Yanga, by the way. Engineer Hersi hakuwahi kuwa kiongozi before kwa Yanga. Hakuwahi kuwa kiongozi yoyote wa mpira wowote. Na ilikuwa kama ingetokea wanatumia the process za kawaida, kunawezekana Engineer Hersi asingekuwa kiongozi leo wa Yanga. Sijui kama naeleweka vizuri. Lakini amekuja, umeona jinsi gani ameweza kuonyesha the difference in terms of sports. Anakuonyesha kabisa kwamba yeye ni level kweli ya kufikiria soka. Kwa mimi nadhani kwanza viongozi ambao wapo madarakani wasione haya kuwapatia nafasi watu wengine.